Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Baada ya kauli ya Mheshimiwa Babu Tale jana alipokuwa akichangia hoja pale bungeni juu ya namna ambavyo BASATA wanafanya kazi, lakini pia COSOTA wanavyofanya kazi kwenye upande wa mirabaha, lakini pia namna ambavyo wanafungia kazi za baadhi ya wasanii, huku akiwataja Lulu Diva pamoja na Kasimu Mganga, akiwatolea mfano kwenye upande wa mirabaha kwamba Lulu Diva amepata mrabaha mkubwa, lakini pia Kasimu Mganga amepata mrabaha mdogo, kitu ambacho watu wengi walichukizwa. Kwa nini Mheshimiwa Tale amewamention wasanii humo? Hiyo ni udhalilishaji. Lakini pia akitolea mfano namna ambavyo kazi za wasanii zinafungiwa, huku akitolea mfano kazi ya Mama Amina ambayo inafahamika ni kazi ya kwake Marioo kwamba haikufungiwa, huku akidai kwamba ndani yake ina ukakasi, kitu ambacho watu wengi walidauti, umeona na kumchana sana Babu Tale kupitia mitandao ya kijamii. Sasa Lulu Diva na yeye alikuwa na la kwake la kusema kupitia ukurasa wake wa Instagram mara tu baada ya kauli ya Mheshimiwa Tale kusambaa sana kupitia mitandao ya kijamii, ambapo Lulu Diva aliposti video yake mpya ya jini gani, umeona na kuambatanishia na ujumbe ambao ulisomeka: Mheshimiwa angeweza kutetea maslahi ya wasanii wake pasina kunitaja, angekuwa amesaidia sana tasnia leo. So na hii ndio namna ambavyo Lulu Diva amelijibu swala hilo la Mheshimiwa Tale Tale. Watu wengi wamechukizwa namna ambavyo Babu Tale amemention wasanii pale, huku wakitaja kwamba ni udhalilishaji. Ambao unanisikiliza na kutazama sasa hivi, maoni yako ni yapi? Unaweza kushare na mimi, alafu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Till next time, I